Kulingana sana faida chache ambazo umetueleza. Karibu sana mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa dakika moja. Karibu.
Mimi niseme tu kwamba Watanzania walioko Mbeya wao kwa namna moja au nyingine, hili swala la malalamiko kuhusiana na masuala ya tozo, hayo mambo sisi huko hatuna. Sisi tunahangaikia kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaimarika kwa kuchangia sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia kwa maana ya kwamba, kwa sababu hata kwenye sekta ya afya wananchi wamenufaika. Nitoe mfano tu kwamba wananchi ambao wamenufaika na vituo vya afya, kwa mfano Ntagano, ukienda kituo cha afya cha Swaya, Watanzania wenyewe wana feel, wanashukuru kwamba tungeambiwa sisi wenyewe tuchukue pesa tupeleke pale tukajenge kituo cha afya, hatungeweza kufanya hivyo. Lakini kwa kuwa tumeweka kwenye mfumo maalum wa kutoa mchango huo, basi kungekuwa na wamefurahishwa na jambo kama hilo, kwa sababu wao wanaamini zaidi kwenye maendeleo ya kuchangia. Na hili lazima tufahamu wa Tanzania. Twendeni tukachambue tozo zinazotozwa nchi ya Kenya, twendeni tukachambue tozo zinazotozwa Uganda, twendeni tukachambue tozo zinazotozwa Rwanda, twendeni tukachambue tozo zinazotozwa Zambia, Malawi, Kongo, hizi nchi tu zinazotuzunguka. Alafu baadaye twende tukacheki Uingereza. Kuna tozo nyingi tena hadi za barabara ni za kutosha, lakini hakuna anayelalamika. Sisi hapa Tanzania hakuna mtu atakayetusaidia kuja kujenga nchi ya Tanzania, bali ni sisi wenyewe wa Tanzania. Tumekuwa tukishuhudia misaada, hakuna mtu anayekuja kukujengea msaada kituo cha afya. Mimi hapa nakupokea na wadau mbalimbali ambao wanakuja kujenga vitu mbalimbali, wanakuja kutuambia bana, tunaleta msaada huu kwa ajili ya afya. Naambia basi nijengeeni maabara, hawajengi. Wanakuambia maabara sisi sio sera yetu. Sera yetu sisi ni training, namna ya kwenda watumishi kwa hapa ubora waweze wapewe elimu ili waende kuwahudumia wagonjwa, lakini sio kujenga structure. Kwa lazima tujue Tanzania hayupo mtu wa kutusaidia kujenga miundombinu, bali ni sisi wenyewe tujitoe mhanga. Mimi binafsi ninavyotozwa, ninavyolipa, ninavyotuma pesa, ninavyopokea pesa, mimi binafsi najisikia fahari kwa sababu nachangia nchi yangu na inaenda kujenga miundombinu. Na kwa mfano mzuri kwa mkoa wa Mbeya, ujenzi wa vituo 8 kupitia tozo za miamala ya simu yenye thamani ya shilingi bilioni 4 zimetolewa, kwa maana shilingi milioni 500 kwa kila kituo. Vituo hivyo vya afya niwaambie, Kifunda, Busokelo, Kambi Katoto kule, ukienda mkoa wa Singida au unakwenda mkoa wa Tabora, kuna mkoa tunapakana kule mbali kilomita 200, hawana kituo cha afya. Leo hii Kambi Katoto wana kituo cha afya kinachotokana na tozo. Kwa nini sishukuru kwa kuweza kujenga kile kituo cha afya na mimi nimechangia? Lazima nijisikie fahari kwa sababu nimeleta mabadiliko kwenye nchi yetu. Kwa hiyo sambamba na hivyo, ukienda Mahongole, Mbarali, kuna kituo cha afya kinachotokana na tozo. Lakini ukienda kwenye Swaya, Mbeya DC, kituo cha afya kinachotokana na tozo. Ndato, Rungwe, kituo cha afya kinachotokana na tozo. Itagano, Mbeya, kituo cha afya kinachotokana na tozo. Itunge, kituo cha afya kinachotokana na tozo. Mjisi kule mpakani, kinachotokana na tozo. Leo hii tusingekuwa na hiyo tozo, tungejenga lini hicho vituo vya afya 8 ndani ya mkoa wa Mbeya? Mimi kwangu sina option kwamba kama watafanya marekebisho well and good, lakini mimi ni mzalendo namba 1 au namba 2 au namba 3 au namba 1000. Wale ambao wanasema kwamba mimi siumii na tozo, mimi naumia na matatizo ya wananchi wangu wa Mbeya. Kama nimejenga kituo cha afya leo hii wameacha kutembea kilomita 200 kufuata huduma ya afya kwa ajili ya tozo hii, imewasaidia, wamejenga kituo cha afya cha Kambi la Watoto. Mimi kwa nini nisiwe sehemu ya kufurahia? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu niseme nifanye nini, chochote nitakachofanywa, mimi nimefurahishwa na kuchangia nchi yangu kwa ajili ya kujenga vituo vya afya 8 kwenye mkoa wa Mbeya. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Juma Homera.